Rahman Rahim. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwiru al-layla ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fil khalqi wal amr. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth ila al-aswad wal ahmar المنعوت بشرع الصدر ألم نشرح لك صدرك ورفع الذكر ورفعنا لك ذكرك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعة وخير الخلائق بعد الأنبياء وبعد. أقفت ووقفت أمامكم وأمامكن ولست بخيركم ولست بخيركن بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأنفسكن وأفيدكم بما أفادني الله. الفوز والفلاح بيد الله ولامتثال أوامر الله جل جلاله. قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. متى يكون الإنسان مؤمنا بالله؟ يكون الإنسان مؤمنا بالله إذا صرف شيئا من العبادة لله تعالى وحده وترك دون من سواه. وهذه ملة إبراهيم التي أخبرها الله بها. ومتى يكون الإنسان مشركا بالله؟ يكون الإنسان مشركا بالله إذا صرف شيئا من العبادة لغير الله، إما متبوع أو مطلوب وما أشبه ذلك. أنا أقول لكم, nitake kukuambieni, ulama balagha wanasema dunia saa ij'aluha taa wa nafsuka tamaa ilzamuha alqanaa. Ad-dunya saa, dunia ni sali moja. Dunia ni sali moja au ni uchache wa hapo. Akija mzee wa miaka 50 hapa, tukimwambia tupe hadithi yako, eleza historia yako, dakika 10 haziishi, ashamaliza. Si kwamba atatueleza miaka 50 mizima. Kwa hiyo dunia fatara basita, dunia ni lisali moja. Wa nafsuka tamaa, ad-dunya sa'atan ij'aluha taa. Kwa sababu dunia ni saa, hebu kaa katika taa. Ij'aluha at-taa, iweke katika taa. Na taa ni taqwa. At-taqwa maanahu huwa alwiqaya an maharimillah. Ala wa inna malikin hima wa inna hima Allahi maharimuhu. Kila mfalme ana mipaka yake, na mipaka ya Mungu yale alo yakataza. Ijaluha taa wa nafsuka tamaa, lakini na nafsi inatamani. Nafsi imeumba na tamaa. Allah asema wa khuliqal insanu halua, Halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Binadamu ameumbwa kwa pupa pupa, kwa tamaa tamaa. Khuliqal insana min ajal. Akipatwa na jambo zuri analishikashika pekee, na akipatwa na shari hasubiri. Na mimi huwa nasema ad-dunya darul mashakil wal amal wa dunya darul mamar. Dunia ni nyumba ya mashaka, matatizo, na ni nyumba ya kupita. Kwa hiyo ni nyumba ya kutenda kazi. Na kazi uifanye vipi? Ya Aba Dharrin jaddidi safinataka fa innal bahra amiqu wa khaffifil hamlaka fa innal aqabata qa'ud akhlisil amal fa inna nakidha basir la yakhfa alayhi shay'un. Abadhari, lifanyie tajdidi, litengeneze uzuri ili boti lako. Bahari unaosafiria kina chake ni kirefu, na mzigo ufanye simple, kizingiti uwezi chupa. Akhlisil amal, kazi unaoitenda ifanye iwe nzuri. So anayekagua amali yako ni yuko makini, ni muoni wa nje na ndani, hakimghibu kitu Allah. Sasa hii dunia, maana ya dunia ndio hivyo, dunia maana yake ni kitu duni, ni kitu duni. Sasa hii dunia hii ina tabu hii. Nasema haya kidogo kujiliwaza, nimetibuka kidogo, afu niseme kama dakangu, tuiponde kidogo dunia. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa dunia ni starehe za udanganyifu. Wengine wakafasiri matau. Unajua maana ya mataa? Wanasema ni lile kalai la kulia mbwa, Waarabu huliita mataa. Kwa hiyo dunia imefananizwa na lile kalai la umbwa, watu wa Burundi wanaita. Na dunia ukijua haina mpango, starehe zake zote, starehe zake ovyo Sheikh, hata msabu. Katika dunia kitu tulichokipa kipaumbele tunapenda nini? Kama utasema chakula kizuri katika dunia, chakula kizuri kilichosifiwa nini Sheikh? Asali. Fakuli min kulli thamarat fasuluki fi subul rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifau linnas. Allah anasema hicho chakula kizuri, yakhruju min butuniha, kinatoka katika tumbo la nyuki. Asali ni tumbo la nyuki ndo linatoa asali. Sayyidina Ali katika ubeti wake karramallahu wajha anasema, binadamu una nini we? Mavazi unayoyavaa ni denda la nyuki, yale madenda hutengenezwa malabis. Chakula unachokula ni kinyesi cha nyuki. Umeona starehe hiyo? Kikaa na pleti yako ya sahani ya chakula pale mezani, ukajiona mtu mwenyewe wa suna na mkate wako, lakini niseme maneno makali, ndio unakula mavi ya nyuki Sheikh, na unajiona mwamba, mavi ya nyuki tu. Chengine ni nini tunachokipenda cha dunia? Sheikh Yusuf anafanya hivi, Ushia lakini muuni kidogo. Ni alama hii, sio uuni bwana, hii si uuni, pole, sio uuni. Mimi nimesoma lugha za ishara, lugha za ukisema hivi Allah manake subhanahu wa ta'ala, ukisema hivi salamu alaikum, ukisema hivi manake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisema hivi manake bajaji, ukifanya hivi manake baskeli, ukifanya hivi manake ndege. Kwa hiyo utambulisho wa mwanamke ni hivi. Unatisha mambo. Starehe kubwa ni wanawake, starehe kubwa ni wanawake, kiasi ambacho mtu atakuwa na wara yake, atamkodishia jumba kubwa, atamnunulia gari ghali, kimwambia mida niko hai usipate tabu. Ni starehe. Na pengine hata ni mke ni starehe. Lakini nasema neno baya kidogo. Ukijua dunia haina mpango, unachoendea mbio unakimbilia kuchezea sehemu za haja tu, au vipi? Au unaonaje? Si ndio dunia hiyo bwana? Lakini dunia inaweza ikakupelekesha mbio ukawa na stress. Furaha jipe mwenyewe. Naweza watu wengine washajinyonga kwa sababu ya stress za dunia. Kwa hiyo dunia hii, adunia saa, ni muda mfupi, tukae kwenye mstari. Jaaluha taa wa nafsu katamma, na nafsi inatamana mambo mengi, weza ukaiba, lakini ilazimishe kukinai. Kwa hiyo nitaka kusema hivi, mtu ambaye yupo kwenye matatizo na shida na dhiki, iko siku moja akifa atasahau yote. Sawa eh? Kwa hiyo ni vizuri mtu usiharibu siku ya mwenzio. Sawa eh? So maisha ya dunia maisha ya kubebana, wasema yaumun laka wa yaumun alaika, afu watu si milima, watu wanakutana. Nimalizie kusema maneno ya mwisho, wasema anna dunya taduru wasataud wasataqif amamaka au indaka wasatafal ma faalta lighairika. Hiyo ndio dunia. Maneno mazuri hayo, anna dunya taduru, dunia inazunguka hivi, alafu kishazunguka, wasataud, inarudi, wasatafaal, ina revenge, inalipiza kisasi, itakuja kufanya yale ambayo ulimfanyia mwenzako. Sawa eh? Dunia ndio ilivyo. Kila kitu kina bwana mkubwa wake. Watu wana mkubwa wao, wanyama wana mkubwa wao, simba. Wasayida luhumu adagaga, na bwana mkubwa wa nyama zote shekhe kuku. Ukisikia leo futari kuku, wa kienyeji wa kizungu, mpaka akatunga hivyo, supu ya kuku ya kienyeji ni tamu sana, supu ya kuku wa kienyeji ni tamu sana. Sawa eh? La haula. Sasa akawa analishwa kuku, wakasikia shakhsan yaduqul bab, mtu anagonga hodi, kumbe ni mlala hoi, njaa inamuuma, akasikia harufu harufu kule, akaona nkatarazak, akaona nkatarazak. Yule mume akamwambia mke wake, nani anagonga? Hebu kaangalie. Alipofika pale akasema, inda bilbabi miskinan yasal, pale getini kuna jamaa kaja kuomba msosi, maskini. Yule bwana anasema maskinun wahid, maskini mmoja huyo. Haya, nipe 25 asa, pe bakora yangu, leo nitaenda kumpa msosi wa maana. Alipofika akamwambia, hujaona pakuja kugonga isipokuwa hapa? Tumekwambia si tunalisha. Chapa bakora za nguvu. Akamwambia nenda huko, usipende kuja kuombaomba hapa chakula. Maskini akaondoka akawa analia. Yule bwana akamwambia tule. Sasa siku za dunia hazigandi.
Siku za mbele yule bwana akafirisika bwana. Tena alivyofirisika mpaka mke kafungua mbio fyu. Waarabu wana maneno yao wanasema idha shaba sha'rul abdi, mwanaume mfuko ukitoboka, yani akizeeka, waqalla maluhu, na mfuko umetoboka, laisa lahu nasibun, hana nasibu, hana fungu la mapenzi kwa wanawake. Sawa eh? Mmenielewa? Kwa hiyo ukiwa mfuko umetoboka unajua unavumiliwa, uwe na heshima kidogo, usiwe mbwembwe nyingi, mimi mume wako ujue. Wanasema ukiwa unapendwa na wanawake, tizama vitu hivi, ima utakuwa shubanan, utakuwa kijana mzuri handsome, umeona nguvu zile anazifaidi, anasema tunaye handsome wa kupigia picha. Lakini nao na mambo yao, huyu wa kupigia picha tu, galasa tu, hana mbele wala nyuma. Umeona eh? Kwamba na mimi ninaye mume kausha damu, au kahulan kana, au utakuwa mzee lakini mfuko umetuna. Sasa wale watu ambao wale wenye vitambi na mashavu yameshuka hivi, wanahonga hao, wakionga wanatoa na hela ya kutolea. Sawa, na hela ya kutolea hao, hatari. Utakuwa mzee lakini sasa pochi linasema, wasema money is talk. Ni mshairi tu ule anasema mtu akiwa na mvi, sawa au hana kitu, wanawake wanamkimbia. Yule bwana mke wake alivyoona kafirisika, kafungua njia, fyu, kaondoka, akaenda kuolewa na tajiri mwingine. Na kuna wanawake wana tabia hiyo, anahama kwa huyu, anahama kwa huyu, uzuri wake unampeleka, japo sio tabia nzuri, hataki shida, hataki dhiki, japokuwa mfumo pia hatutakiwi tuwape dhiki, tupambane, ishindi ibakie tu da bwana, hapa mtihani sasa, lakini upambane pambane. Sasa alivyoenda kuolewa sehemu nyingine, akaanza kula chakula na mume wake mpya tena, ukaja muda wa kulishana vyakula tena. Ukiwa na hela mwamba unalishwa, ukiwa na hela ngoja utachoka. Kama una oh. Kwanza huyo mke anakata matonge si ya kawaida. Mwambie ngoja kwanza tushibe utakula, una haraka gani? Umeona eh? Basi akasikia mlangoni ngongo ngongo, akamwambia mke wangu kuna mtu anagonga. Akamwambia kachungulie. Akaenda, alipofika akasema nasikia anasema tam tam inda bilbabi sa'il yasal, jamani kuna maskini anaomba njaa. Yule mume wa safaria na imani akachukua kuku mzima akamwambia mpelekea kale, hawa ndo baraka zenyewe, tunaruzukiwa kupitia hawa, mpea kale bwana. Mwanamke akampelekea, hodi, uko wapi? Njoo ule. Ah, asante mama. Kaka anakuja kajeba fulani hivi kamepauka, yani hata kitu, si unajua ukiitiwa msosi utaki kukimbia bwana ile kufika kumtizama, si mume wake wa zamani bwana, mume wake wa zamani alivyopewa, asante asante, ka wendo fulani. Ama kweli dunia haina adabu. Akarudi kwa mume wake analia. Mwanaume akamwambia, we mwanamke vipi we, lima tabikin atabikina bidajaja tasaddaqa biha almiskin. Mwanamke una roho ya ajabu, yaani unalia kwa kijikuku hichi nilivyokuambia mpe maskini, ndio unalia hivi. Sikiliza maneno haya. Akaambia, silii bure, silii kwa hichi kikuku kinachoniliza mimi, atadri manisaili, Umemjua nani anayeomba chakula hiki? Akaambia Musharif. Ambia huwa zauji al-awwal, ni yule mume wangu kigogo tajiri, amefukarika mpaka amefikia kiasi hichi, amekuja kuomba chakula hapa kwetu. Nimesikia huruma, simpendi tena, lakini ama kweli dunia haibishiwi hodi. Yule bwana naye akamwambia, watadirina man ana, atadirina man ana, wewe unalia huyo mume wako kafukarika, umeenda kumpa kuku, na mimi mumeo bosi unanijua, wa ana huwa sailul awwal, na mimi kwa taarifa yako ni yule ombaomba wa zamani mlinifukuza na mume wako. Umeelewa eh? Anna dunia taduru, dunia inazunguka, wasataudu, afu inapiga rivasi, wasataqifa indaka, na inakuja kusimama mbele yako, wasatafal ma faalta bighairika, ikakuonesha ukorofi na ushenzi juu ya wale uliowafanyia ushenzi. Hiyo ndio dunia. Ndio maneno mahkumu ya Imam Shafi anasema, ishi hapa duniani ukijua yaumun laka wa yaumun alaika. Hayo ndio maisha. Ishi ukijua siku moja ni yako na siku nyingine si yako, umekosa. Faidha kana laka, ikiwa ni siku yako, una benzi, una renji, una pesa, una hivi, fala tabtar, usifure kichwa, usiwe jeuri, usiwe kama yale maradhi ya ngamia. Wala tusair khaddaka, katika sura Luqman imesema, yani ngamia ana ugonjwa huu, akiumwa anatembea hivi, shingo hivi, hawezi kugeuka, anaumwa ngamia. Kwa hiyo na wewe sio ukipita mbele za watu, ana kabirun kaumin fa'adhimuni, mimi ndo bwana mkubwa, nikipita simameni basi, usio na makeke hayo. Lakini wa idha kana alaika, ikiwa sio siku yako, mambo magumu afadhali ya jana, gesi imezima, sijui nini, jiko ni nini, umeona, sijui kodi ya nyumba unatolewa, sawa. Asubuhi nilikuwa nikiongea na mzee wetu hapa, sharifu wetu, anaambia da, hapa palipofikia bwana hizo kodi namwachia Mungu sasa afanye muujiza wake. Inafikia stage mpaka unakata tamaa, unasema si tunasindikiza watu sasa. Sema faidha kana alaika, ikiwa ni siku yako, fala tadhjar, usibabaike, usikate tamaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua, hakuna message ataanza kukuandaa Nasoro nashuka mzigo baina shamsi wa duhaha, la yadri lghaniyu mata yail wala yadri lfaqiru mata ghaniyu. Huo ndio mpango wako. Hajui tajiri atafilisika lini, hajui maskini atatoka lini. Na nikwambie siri sasa, siri ya pesa. Zikiamua kuletwa pesa na Allah, zikiamua kuletwa pesa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata uzitumie vipi, usiogope kuzihilikisha kwenye sadaka ana al-laili wa ana an-nahar. Usiogope kumpa mwenzio mshahara, usiogope kumwajiri mwingine kwamba umma wote huu, hizi pesa hizi ningezizuia, ingekuwa na pesa kiasi gani? Hapana. Yaani Mungu akizimulikia tochi, ule mtaro wake ukija, yani unatoa zinakuja, unatoa zinakuja. Lakini my friend, akiamua kuzichukua, fanya mipango, fanya invest unazozitaka, utazuia kila upande na zitatoka kwa spidi, utabakia miguu juu kama mende alionaswa na dawa ya mbu. Umeelewa eh? Sasa kwa maana hiyo nakumbusha kitu, usiibe dhofu jinsia, usiibe shulati, usiibe jawarihia, usiibe mafuta ya breki ya shekhe, usiibe kwamba nkipata hii nkipata na nyingine, mwisho wa mwezi na 300,000 nitasogea mbele. Husogei, yani kama hazijaandikwa ndo unazidi kuchemsha. Lazima tuwe mutayaqinun, nughayyir yaqinuna min almakhluqat ila alkhaliq.
Min al-amwal ila al-a'mal, min ad-dunya ila al-akhirah, min al-mushahadat ila al-ghaibat, min nadhar ila khabar. Hayo ndio maisha. Tubadilishe system ya mtizamo wa moyo wetu katika mushahadati, vitu vinavyoonekana kwamba vitatengeneza, vitafanya, vitasaidia. Sisi tukimbilie katika mambo ya ghaibu, amri. Qad aflaha almu'minuna, amri, waumini ndio wamefanikiwa. Tushikilie pale tu, tushikilie pale tu. Nimepona. Nimepona. Dunia ikikuletea shida, ukizungumza kidogo uungu unapona. Sasa nimempata Allah. Hata Sheikhuna Jailani Abdul Qadir, Jailani Abdul Qadir, siku moja alihisi amempata Allah. Sasa ile ladha, kuna testi, aliona Allah kaingia moyoni, basi ilimtoka sauti Allah, pata ile Allah. Tumeelewana eh? Haya, tuendelee sasa na mada yetu ya leo. Mada ya leo nikitoka upande wa kuzilea nyoyo zetu kwamba dunia tuisalimie, si chochote si lolote, na anapewa dunia anayependwa na Mungu na asopendwa, sababu dunia yenyewe haina mpango. Hadithi inasema dunia mal'unatun wama fiha illa dhikr.